E bana, ngoma mpya ya Harmonize pamoja na Rayvanny imetoka usiku wa kuamkia leo. Bonge moja la ngoma, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Sensema. Bonge moja la ngoma, sikwambie mtu, na of course bado inaendelea kufanya vizuri kule kule kwenye digital platform za kustream music. E bana, hii ngoma ni ngoma ambayo mpaka sasa ina views takribani 333,772 kule kipande cha YouTube muda huu ambao nazungumza mimi na wewe kupitia Wananchi TV. Guess what? Mapokezi yake yamekuwa mazuri kinoma, nje na vile ambavyo pengine wao walitegemea endapo wataachia hii ngoma mapokezi yake ingekuwa makubwa kiasi hicho. Sasa unataka kujua ni nini kingine ambacho kimetokea licha ya ngoma kuwa kali? Yo man, kuna malalamiko ambayo yametoka kutokea kwa moja kati ya wanamuziki wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, Baddest himself Widi. Bana, Baddest amelalamika of course baada ya ngoma kuwa imetoka na kama amesikia kwamba washikaji wameachia brand new single, wamerelease brand new single ambayo inafahamika kwa jina la Sensema. Sasa usichokijua ni kwamba hii ngoma ilikuwa ni ngoma ya Baddest kwa mujibu wa maelezo yake, lakini pia kwa mujibu wa kile ambacho amekiweka kupitia akaunti yake ya Instagram mtu mzima Baddest kwa siku ya leo. Baddest ameweka moja ya kionjo cha hii ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Sensema na amefanya na producer Zombie na kuiandikia caption ambayo inasomeka hivi: wazee, imekuwaje? Nipeni majibu, au ni mimi idea ilikuwa kubwa kuliko mimi? Umeona bana, wasanii wenu wameanza kutoa nyimbo za watu, akaweka emoji ya kucheka, afa akaweka emoji ya tembo pamoja na chui. Haya, mafanikio mema na nyimbo yenu. Akaweka mtu ambaye ameweka, akaweka emoji ya mtu ambaye amenyoosha mikono kuhakikisha kwamba ama kumaanisha kuwa amesalenda hiki ambacho wao wamekifanya. Nini comment ama nini maoni ya wadau ambao walikuja kwa kucomment kwenye hiki ambacho Baddest amekipost kupitia akaunti yake ya Instagram? Juma Lokole ameandika ya kwamba nilitaka kushangaa akili wametoa wapi, akili wametoa wapi za kubuni cha kwao, na akaweka emoji za kucheka. Lakini mwingine alikuja hapa na kuandika ya kwamba ndo hii bana, akaweka emoji za kucheka pia. Huyu mwingine alikuja hapa na kucomment ya kwamba ila Mwaisa. Mwingine ameweka emoji za kucheka tu na hajaandika kitu chochote. Jamaa akaja hapa aka comment kwa kuandika kumbe zombi ni Mwaisa. Bana, hizi ni comment ama haya ni baadhi ya maoni tu ya washikaji ambao wameweka maoni yao kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa mtu mzima Baddest. Mwingine alikuja hapa na kuandika ya kwamba sisemi chochote bila Mwaisa. Mwingine alikuja hapa na kucomment ya kuwa sisemi chochote bila mwanasheria wangu. Huyu ni mmoja kati ya wachekeshaji hapa Bongo, anafahamika kwa jina la MC Mboneka. Lakini mwingine alikuja hapa na kusema ya kwamba ulikosea sana kumuita Zombi Mwaisa, kaona auze ngoma, na akaweka emoji za kucheka. Sawa, huu ni utani tu baadhi ya wadau ambao wamekuja kucomment kwenye post ya mtu mzima Baddest. Huyu alikuja na kucomment kwa kuandika kumbe Zombi ni Mwaisa, kaweka emoji za mtu ambaye amenyanyua mikono na emoji moja ya kucheka. Huyu mwingine alikuja kwa kuweka maoni ya kuandika kwamba kumbe Zombi ni Mwaisa. Hawa ni washikaji tu tofauti tofauti ambao wamekuja kuweka maoni yao juu ya hiki ambacho kinaendelea, juu ya malalamiko ambayo Baddest ameyaweka kupitia Instagram account yake. Jamaa ameandika kwamba hapo Harmonize wahusiki hahusiki kabisa ni Mwaisa Filipo. E bana, sawa. Mwingine pia amekuja hapa na kuandika kwamba muiteni na Moto wa the Future huku aje kuona hii game inavyopelekwa kibabe, na akaweka emoji za kucheka. Comment nyingine ni hii ambayo ilikuwa inasema ya kwamba ndugu zangu Baddest na Moto wa the Future mmezidi unyonge, au tumwachie mchezaji hii vita. Akaandika haya, sawa, akaweka emoji ya kucheka na emoji ya tembo pamoja na chui. Haya, mafanikio mema na nyimbo yenu. Sawa. E bane, hizi ni comment za baadhi ya wadau. Haya ni maoni ya baadhi ya wadau ambao wao wamekuja hapa na kucomment kwenye ukurasa rasmi wa mtu mzima Baddest baada ya kutuma malalamiko yake. Sasa sijajua wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye game ya Bongo Plus 255. Unayo nafasi ya kuweza kuacha maoni yako hapo kupitia Wananchi TV. Mimi naitwa Manoni Sensema. Ni bonge moja la ngoma ambalo limetoka, combination ambayo imewakutanisha vijana ambao walishawahi kuishi kwenye familia moja, familia ya WCB Wasafi.
Rayvanny pamoja na Harmonize. So ni ngoma pia ambayo jina lake limebeba jina ambalo ngoma za Kisukuma zimekuwa zikichezeka sana kule Usukumani. Of course Wasukuma wamekuwa wakitumia ngoma fulani inaitwa Sensema Mama Lunde na vitu kama hivi hapo. Kama wewe ni Msukuma pia najua uta comment hapo kuniambia ni nini ambacho kinamaanishwa kwenye jina hilo la ngoma ya Sensema. Until next time, na hii ni Wananchi TV. Ciao.